Deus Kaseke anapoteza mali ile. Sasa ni Simba Sports Club, Mwamba Lusaka Triple C anamwekea John Raphael Bocco katika nafasi ile, ameingia ndani kule. Oh, bado inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka Triple C ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira Brazil anaidondosha samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kama mtu alikwambia wa Brazil sio wakali, wa Brazil hawezi kufanya kitu katika mechi hizi kubwa, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wekundu wa Msimbazi Simba wananyanyuka baada ya kuwadonyoa hapa, wamewadonyoa donyo Young Africans. Bernard Morrison, ndevu za karantini, haelewi atazame wapi, yuko hoi bin Taban. Luke Maina anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa, sio Buenos Aires au Rio de Janeiro. Unaweza ukawa unajiuliza, lakini ni Gelson Fraga Vieira. Walikuwa wanasema ana maajabu, lakini anayaonesha hapa, utajua ujui. Kazi nzuri ya Clatous Chota Chama, amewapindua akawazunguka akaiweka kwenye nafasi. Vipas nzuri. Vieira Fraga anatafuta engo ya pili,
Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama! Anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche, anawapekecha pekeche, analala chini. Simba anapata mzuka usiokuwa kawaida hapa. Mfalme wa nyika anatafuna baada ya mawindo ya kibabe, mawindo ya kikatili. Wanakwambia kabumbi inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Metacha Boniface Mnata, jicho limemtoka tu, roho kama inamtoka. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kweli kweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kweli kweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
aliwakosa mara ya kwanza akarekebisha makosa. John Bocco anaondoa ile nadharia ya uchoyo kwenye penalty box, anatumika kama punda, amempindua akaiweka kwenye nafasi. Chama akamtazama Metacha, akapunguza lango, akaangalia wapi niiweke, ikaitika katika nyavu. Clatous Chota Chama anafunga bao lake la 4 katika michuano hii. Ametoka kuwakosa, wanamkaribisha tena kutane na Metacha. Kwa mara hii akawaambia hata mababu zangu kule Zambia wataniona nimekuja kucheza Tanzania na si kufanya.
Miquissone Luis Konde Boy, chinga wa Msumbiji, Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa. Kahata Francis. Oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule. 3-0, 3-0. Watu wamepigwa tatu hapa. Konde Boy Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi. Young Africans wako hoi bin Taban, wamekula tatu. Luke Mel kama amekuwa mwekundu hivyo, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu, hizi ni mbwembwe. Kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo wanachinja, wanasema tumewapa tatu, 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football, maridadi sana. Sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco Kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe. 3-0. James Samuel.
Kwa namna ambavyo wamelegea, unaweza ukasema mapumziko hayakuwa na faida kwao. Pasi.
Tatu zinaguswa na Simba. Boko anaitoa kwenye mikono, Shishimbi anaitenga second ball ile. What a ball! Ni Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile, kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye maeneo yale. Dalili mbaya zinarejea. Yanga wanapaswa kujiangalia, dalili mbaya zinanukia. Ni 3-2 to go.
Dar es Salaam ni yao. Mwalinga Ndama anacheza foul
Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator. Anaweka bao moja la kideoni Juma Abdul Jafar, voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Foul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani. Setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi. Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile, inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu alikoupiga, nguvu iliyotumika na mpira ulikoenda. Sema uchebe unawastua watu.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne, mnyama Simba na unguruma. Kishindo kizito cha sauti ya mnyama Simba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Arba mabao manne. Leo anamgonga mnyama, leo anamgonga mwananchi hapa. Wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Furaha inazidi kina. Angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa. MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na sharpness ya Mzamiru Yassin inawanyanyua Simba, anatanua uongozi kwa dakika zilivyo. Unaweza ukasema bye bye Sumbawanga,